Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PMTV habari, ikiwa ni Novemba 9, 2024. Mimi naitwa Juma Idi nikiwa na udhamini mkubwa kabisa wa PMBet. Jishindie magari, fedha, ambapo kupitia draw zake za Royal Win Plus pamoja na Super Royal Sports unaweza kujishindia magari hayo pamoja na fedha. Cha kufanya, jisajili hivi sasa kama bado kupitia pmbet.co.tz na eneo la promo code andika PMTV. Karibu na tuweze kupata taarifa yetu ya hii leo, ambapo uchaguzi wa serikali za mitaa ukiwa katika mchakato wa kuwatafuta wagombea, lakini hivi sasa kukiwa kuna mapingamizi na wale ambao wamejaza fomu vibaya wakiwa wameenguliwa kupitia vyama tofauti tofauti. Na hapa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Bi Dorothy Semu amewashukia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa kusema wanafanyia hila chama hicho ili wasiweze kushinda katika uchaguzi huo ama wasiweze kusimamisha wagombea katika vitongoji pamoja na serikali za mitaa.
Karibuni tena ACT Wazalendo. Nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo mmekuwa mkiitikia kila mara tunapoomba uwepo wenu tunapotaka kuzungumza na Watanzania kwa ujumla. Hii ni taarifa ya chama cha ACT Wazalendo. Chama hiki kilijipanga kikamilifu kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa kuweka wagombea wengi zaidi na kujiandaa kushinda kwenye mitaa mingi, vijiji vingi na vitongoji vingi nchini. Kwetu sisi ACT Wazalendo, uchaguzi huu wa serikali za mitaa tumeuchukulia kwa upekee sana kwa mwaka huu 2024, tukiamini kwamba ulikuwa ni uchaguzi bora wa kuenda kuchora ramani ya kisiasa nchini kutokana na kazi kubwa tuliyoifanya kuanzia baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Tuliendelea kujenga kwa nguvu kubwa, kwa uwekezaji mkubwa chama chetu kuanzia ngazi ya msingi. Tumeendelea kuhakikisha kwamba mtandao wa chama hiki unakuwa. Tumeendelea kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu ya kuhamasisha, kuongelea sera zetu, kuboresha sera zetu na kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanatupa uungwaji mkono kama chama ambacho kimejikita kwenye masuala katika nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini maandalizi haya tuliyoyafanya kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 yangewenda kubadilisha na kutuweka kwenye ramani bora kabisa kama chama cha siasa katika nchi hii. Wagombea wa uchaguzi wa serikali za mitaa wameteuliwa jana tarehe 8 Novemba 2024. Baada ya tukio hilo la uteuzi, tumeona jinsi ambavyo wagombea wetu wengi wamenyimwa fursa kwa kuambiwa kwamba hawajateuliwa kwenye fomu zao, na tunaamini ipo njama ya makusudi na ya wazi ya wasimamizi wengi wa uchaguzi nchini kukihujumu chama cha ACT Wazalendo kwa kuwaingua wagombea wetu wengi makini bora tulioweka, na taarifa ambazo tumezikusanya na tunaendelea kuzikusanya kutoka maeneo mbalimbali nchini zinatuonyesha kwamba wagombea wetu takriban asilimia 60 nchi nzima wameenguliwa. Wakati masuala mengine yanaendelea, sisi tuna mambo matatu kama rai kwa taifa hili. Kwanza, tunatoa rai kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kutoa maelekezo ili wagombea wetu na wagombea wengine wote wa vyama vya upinzani walioenguliwa warejeshwe. Wagombea wengi walioenguliwa wameenguliwa kwa sababu ambazo hazina mashiko na ni sababu ambazo sio za kikanuni. Wagombea wetu wengi wameenguliwa kwa sababu za kisiasa. Kwa vile tatizo hili ni la kisiasa, linahitaji kupata suluhisho la kisiasa. Pili, tunaendelea kusisitiza kwa wanachama wetu waliokuwa wagombea kwenye maeneo mbalimbali ambao wameambiwa kwamba hawajateuliwa kukamilisha na kuhakikisha wanarejesha fomu za kupinga kutokuteuliwa.
Wanaziwasilisha kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye maeneo yao ili kuhakikisha sote tunafanya na kukamilisha kabla ya muda wa mwisho wa kufanya hivyo ambao ni leo saa 10 jioni. Tunaendelea kuwahimiza wagombea wa ACT Wazalendo ambayo wameenguliwa na waliokuwa wagombea mbalimbali wa nafasi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji, wakate rufaa na hima wafanye hivyo kabla ya leo saa 10 jioni. Kwa mifumo mbalimbali tumeendelea kuhabarisha na kuhakikisha kwamba wanayajibu mapingamizi haya kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Lakini tatu, chama cha ACT Wazalendo tumeendelea kuwasiliana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, viongozi wakuu wa upinzani nchini, na kuona namna ambayo tunaendelea kushikamana na kuzuia njama hizi za watendaji wasio waadilifu unaotishia ustawi wa demokrasia nchini ya kuwaengua wagombea wa upinzani. Kama nilivyosema, tunaendelea kuikusanya idadi hii ya ambao wameenguliwa, lakini wakati huo huo tunaendelea kuwahimiza wafanye haraka kwenda kutengua hayo mapingamizi ambayo yamewekwa. Lakini idadi kamili tutaitaja baada ya kukamilisha zoezi hili, kwa sababu kuna mambo mawili makubwa yanafanyika kwa wakati mmoja na yanatakiwa yafanyike kwa ufanisi. Kwa hiyo tutaitaja idadi kamili ya wagombea waliowekwa ACT Wazalendo na wagombea wangapi wameenguliwa. Kama nilivyokuambia, mpaka sasa tulipofikia tumeona ni takriban 60% ya wagombea wote tuliokuwa nao, kwa sababu kama unafahamu nchi yetu ni kubwa, wagombea wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ni wengi. Huu ni uchaguzi ambao unahusisha wagombea takriban 346,000. Kwa hiyo tunaendelea kupata ili tuwe na taarifa za uhakika. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ninaamini katika siku ya kesho tutakuwa tayari kuongea ni namba gani hasa walioendelea kwa uhakika na ambao wamerudisha mapingamizi na wangapi ambao labda wamepata utatuzi kwa hayo walioenda kutoa taarifa zao kwa wasimamizi wasaidizi. Masuala ambayo watu wanainguliwa nayo kama nilivyosema, mengi ni ya kisiasa. Unakuta mtu amepigiwa muhuri, amedhaminiwa vizuri, lakini anaambiwa ameenguliwa kwa sababu hajadhaminiwa na chama. Mchakato wote wa kuchukua fomu ulikuwa unaanza kwa kupewa na barua kutoka kwenye chama husika. Sisi ACT Wazalendo wagombea wetu wote walidhaminiwa na ngazi ya kata. Kwa hiyo unakuta mtu ameambiwa hajateuliwa kwa sababu hajadhaminiwa na chama. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Hakuna mtu anayepewa fomu ya kugombea nafasi yoyote bila kuwa na barua ya udhamini kutoka chama. Watu wengine wamepewa sababu tu kwamba haujateuliwa bila kuambiwa ni kifungu gani cha kanuni ambacho amevunja, ni kifungu gani ambacho kimemsababishia yeye asiteuliwe. Lakini wengine fomu nyingine zao zinaonekana kama ni fomu ambazo zimechezewa, zimefutwa futwa. Kuna mwingine anaambiwa hajateuliwa kwa sababu amechafua fomu. Kwa kifupi ni kwamba sababu nyingi zinazotajwa kwamba wagombea wetu hawajateuliwa sio zile sababu za kikanuni kwamba labda ana umri wa miaka 21 au labda yani vile ambavyo vimeandikwa pale kwenye kanuni. Ni sababu nyingi unaona ni watu wanaojitahidi kubumba na kuja na sababu alimradi tu awaengue wagombea. Ndio maana tunasema hizi sababu sio za kikanuni, ni sababu za kisiasa. Na ukiangalia trend, ukiangalia jinsi mambo yanavyoenda, ni kwamba wanaoenguliwa ni wagombea kutoka upinzani tu. Hatujaona mgombea aliyeenguliwa kutoka Chama cha Mapinduzi. Ingawa fomu nyingi zilizotundikwa za Chama cha Mapinduzi inaonyesha na wenyewe wana makosa ya kisarufi hapa na pale kwenye fomu zao. Na unaona mtu anaenguliwa eti kwa kosa la kisarufi, ameacha sijui jina, ameacha neno S au ameacha nini. Na sisi tulishakubaliana kwenye mazungumzo ambayo tumekuwa yafanya na vipindi vingi tulivyoshiriki kwenye mikutano mingi ya kisiasa, tukiona kwamba tulishiriki kuunga mkono falsafa ya Rais Samia ya 4R na ahadi yake ya kuleta mabadiliko ya kidemokrasia ya vyama vingi katika nchi yetu, tukisema kwamba wagombea waenguliwe kwa makosa ya kikanuni, lakini mtu hawezi akaacha neno S au muhuri umechongwa imesahauliwa neno O kwenye ACT Wazalendo, unasema hii ni njia ya kumwengua mgombea.
Tumeanza mazungumzo na vyama vya siasa. Nimewasiliana na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF, nimewasiliana na makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, nimewasiliana na mwenyekiti wa chama cha ADC kutaka kujua hali zikoje kwenye vyama vyao, wagombea wao wameenguliwa au wapo, lakini inaonekana hali ni ile ile. Lakini tunaona na kusoma kwenye trend taarifa kutoka vyama mbalimbali kwamba vyama vyote vya upinzani sasa hivi ndio tunahangaika na barua ya kutengua mapingamizi. Chama cha Mapinduzi wao walikuwa na marking scheme, fomu zao zimejaza vizuri, hazina makosa. Lakini ukiangalia kimsingi kazi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi ni nini? Ni kuhakikisha hizi fomu zinajazwa vizuri. Ndio maana yuko pale, yeye alitakiwa awaelekeze watu, awaonyeshe kwamba hivi unajaza hivi, hapa umejaza vizuri, hapa umekosea, nenda karekebishe. Ndilo tulilotegemea kutoka kwa wao wasimamizi wasaidizi. Lakini baada ya kuona ilivyokuwa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, tumeona uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hatukutegemea kama masala haya yatajirudia tena kwenye taifa hili. Tulitegemea, tumetumia miaka hii minne kuongea, kujadili, kuleta marekebisho kwenye sheria zetu, kueleweshana na kuelimishana namna tunavyotaka kuendesha siasa zetu za vyama vingi na demokrasia kwa ujumla kwa nchi yetu. Tulitegemea watendaji wa serikali, Chama cha Mapinduzi ambacho kinaisimamia serikali iliyopo kimesimama kidete kuhakikisha yale tuliyoyaongea yote yanaenda kufanyika na kufanikiwa kwa mustakabali mzima wa siasa za nchi yetu. Ananiambia tulitegemea kuona mabadiliko ya kisiasa haya ambayo nimetoa rai yasipofanyika, tutafanya nini? Mimi nasema tunaendelea kutathmini hali jinsi inavyoenda siku baada ya siku. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni tarehe 27 Novemba. Bado kuna matukio mengi yanaendelea. Sisi tunaenda na mchakato ulivyo, tunaenda tukifata kanuni, lakini kila tunapoona dosari ambazo zinaenda kuharibu mchakato muhimu ambao Watanzania wameusubiri kwa hamu na kushiriki kamilifu kwenye kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ukiharibiwa, tumekuwa tukiongea na kusema mambo gani yaboreshwe. Kwa hiyo kila hatua tutasema yanachoendelea na tutasema hatua gani ziboreshwe. Na wakati huo sina jibu la hakika kama yasipofanyika tutafanya nini, lakini nasema kama chama tunakaa tunaangalia namna bora ya kuhakikisha kwamba uwekezaji wetu, nia yetu na imani yetu kwamba huu ungekuwa uchaguzi bora zaidi wa chama cha ACT Wazalendo kushiriki kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tunaushiriki kikamilifu na tunapata matokeo tuliyoyategemea.